Mtihani mwaka huu. Jamani. Wa kiberiti. Na hebu inuka.
Niache. Mimi niache, nataka nilale.
Inuka basi kulala hapo kiberiti, una shida gani wewe?
Mimi sitaki, nataka nilale.
Haya inuka. Haya.
Wewe hutaki kumjua mwanao?
Inuka mwanangu, twende ndani, inuka.
Unataka kunisumbua mimi.
Shida yako nini?
Nimechoka kumlisha mwanaume mzima. Kama hataki kuondoka humu ndani, mimi najua. Wewe mwambie mimi nimechoka kumlea mwanaume humu ndani.
Haya subiri basi. Twende ndani.
Akatafute.
Haya basi sawa, ataondoka usijali. Sawa mwanangu.
Yaani aondoke leo.
Ataondoka.
Asipoondoka leo basi aondoke kesho.
Jambo la kwanza nimshukuru Mungu sana kwa kuwa nimekukuta leo na ninaona uko vizuri. Ni jambo la heri sana. Mimi kama mtumishi wa Mungu nimepewa nafasi muhimu sana na Mungu kuhakikisha watu wanaishi vizuri, kuhakikisha watu wa Mungu wako salama, watu wa Mungu wanamfuata Kristo. Mungu ni pendo, nasi natakiwa tuishi kwa upendo kama jinsi ilivyokuwa yeye Mungu anaishi kwa upendo na sisi wanadamu. Nataka nikuambie jambo moja. Niliahidi nitarudi na kweli nimerudi. Ninasisitiza tena, kujenga ni kazi kubwa, lakini kubomoa ni rahisi mno. Pia katika kubomoa kuna hasara. Ukibomoa vibaya unaweza ukaumia. Nikushauri binti yangu, tengeneza ndoa yako. Ndoa ni msingi bora uliojengwa na Kristo. Ndio maana neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Watu wote, iwe mkubwa, iwe mdogo, iwe mzee, iheshimiwe na watu wote. Hivyo kwa neno hilo Mungu alikuwa anatambua wazi kwamba ndoa ni kitu kikubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Mama, tengeneza moyo wako upya. Acha uchungu. Hata kama mume wako amekukosea kiasi gani, unapaswa kumsamehe ili utengeneze ndoa yako. Unapaswa kusamehe ili muendelee na maisha. Ndoa yenu imegeuka kuwa kama jela. Hiyo sio ndoa ambaye Kristo alikuwa anataka. Nataka niangalie kwenye kitabu neno la Mungu linasemaje, kwa sababu hatuwezi tukawa tunazungumza tu, lazima tuangalie Kristo anatuagiza nini kuhusu ndoa, si ndio mama eh? Ngoja tuangalie kidogo kifungu hata kimoja tu ambacho kitatusaidia. Tukiangalia kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari ule wa Wakorinto wa kwanza 13 ule mstari wa 4, neno la Mungu linasema upendo huvumilia, huhifadhi, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Unaona, upendo hauhesabu mabaya. Hata kama mmeo amekukosea kwa kiasi gani, usimuhesabie mabaya. Huo ndio upendo. Achilia moyo wako binti. Kwanza nikiangalia umri wako bado mdogo, unahitaji kuishi kwa amani. Ukiishi nafsi yako imekunjamana ndani yake, utazeeka hata mapema mwanangu.
Hapo hapo. Yaani katika siku umekuja na pointi za muhimu ni leo. Hiyo ndo nimeielewa. Mimi ni binti mdogo. Hivi hujamwangalia baba alivyo mtu mzima? Hivi unionee hata huruma kwamba ananibaka? Subiri. Wewe umeongea vizuri, binti yangu, wewe bado binti mdogo. Aha, kwa hiyo unashangilia nikibakwa, si ndio? Unaona raha. Alafu kingine hicho alichokiunganisha Mungu, kwa nini unataka kulazimisha wewe kitengenezeke? Mungu angetaka si angetengeneza mwenyewe? Au ndo uliunganisha wewe? Kwa nini hakutoa mamlaka kwamba wewe nenda kuunganisha ndo anaunganisha mwenyewe mbinguni? Wewe mchungaji nisikilize wewe. Koma. Kwa herufi kubwa. Ndoa sio kama maji kwamba unaweza ukanywa na yakatuliza kiu. Ndoa ni msalaba mzito ambao Yesu mwenyewe alisaidiwa. Okay? Ehe. Sasa nisikilize kwa makini. Kama unaona ndoa ni kitu rahisi, twende ndani tukaijenge ndoa. Ukome kunifuatilia. Sitaki mazoea. Kama unanitaka sema. Nishazoea kuolewa na wababa. Kuanzia leo sitaki kukuona kwenye maya nyumba yangu. Kama ukija uje na taarifa nyingine muhimu tofauti na hizi. La si hivyo utaniona mbaya. Nitakuonyesha upande wangu wa pili. Afu nahisi hata kanisani kwako itapeli wewe. Mchungaji yenu unafuatilia mambo yasiyo kuhusu, unakuwa mbea mbea kama mwanamke.
Ee Mungu, Yesu Kristo hakuaminiwa, lakini baada ya kifo chake walisema kumbe alikuwa ndiye. Naomba tengeneza huu mji kwa majira yako.
Makoba uko hapa. Nina imani kabisa umemkodia mtoto wa watu wewe, akamkabe, sio akamuue, sio akambake. Wewe una shida wewe. Mimi nilijua tu lile varangati lile jinsi nilivyomuona muona nikajua huyu kakishakutana na Makoba huko. Maana mmekuwa kapo sasa. Yaani kimuona tu yeye najua kabisa Makoba yuko pembeni. Kama wewe nimekukuta huku. Haki ya Mungu umemtumia mtoto wa watu wewe. Makoba una roho mbaya we baba. Una roho mbaya we mwanaume, sijawahi kuona. Hata sijui niliwazaje mimi. Yaani kitendo cha kumwandama dada wa watu, okay, sawa, unamtaka mwambie. Kama unamtaka mwambie kwamba mimi bwana nimekuzimia, nimefeel sijui nimekufeel sijui nimefeel type zako sijui nini, mwelekeze na kuelewa. Afu ukumbuke kuna gesti, kuna jela. Chagua utaenda wapi katika hivi vitu viwili. Naona unamwandama sana dada wa watu wewe. Haya niambie, umemtumia watu, sijui akamfanye nini, dada wa watu kacharukwa kule, wangu. Nia yako nini?
Umemaliza ngonjera zako.
Nilivyoanza nikwambie.
Hivyo unavyoona mimi nimekaa kimya, nimchukulia fala sana. Unanichukulia miza mwamwa. Sitaki kuongea na wewe. Sitaki makelele na wewe. Ndio maana nimeamua kukaa kimya. Ila huko tunapokwendea, wewe nitakuchinja wewe. Na nitakufikia pale. Na juu nitapanda maua. Na hamna mtu wowote atajua kama nimekuchinja. Kwa sababu naona unaongea sana wewe, unaongea sana. Sasa sikiza ngome, sikuogopi. Ila nakuheshimu tu kama mke wangu. Na huyo rafiki yako nimemtafutia watu na sio kumbaka, wamuue kabisa, kwa sababu yule ndio anasababisha ndoa yangu inakufa mimi, ndoa yangu inabadilika. Wewe sasa hivi unalewa, unarudi unavyotaka wewe, unanijibu unavyotaka wewe, mpaka matusi ya nguoni unanitukana, hapo eti nimwache, na bado nahakikisha yule nitamuua kwa mikono yangu hii miwili. Tena kimya, mjinga wewe. Na nakwambia wewe, siku nitakujazia watu tena mchana kupe, watu wakikutazama wakicheka, he he, watu watacheka hapa, mjinga wewe.
Yo, ina shida hii. Eti nitakuja si nikuue, sijui nikufukie hapa maua. Wazazi wangu wako wapi? Baba ajishikirii kumbe huyo. Yaani angejua namtamani, ashike tu kidogo hivi. Yaani nijifanye nimeumwa kabisa, nimezimia chini. Hataishi maisha ya shida yule mbwa yule. Hey, yaani ninapomtamani angeniacha tu. Ninapomtafutia sababu angeniacha tu, maana sababu naitafuta ikitiki. Ameisha. Pilipili hofu naletea zeshe.
Kiberiti, mimi nimekuita hapa, nimeelewa mzigo. Wewe unasemaje?
Hela yako tu.
Lakini hapa mimi na shilingi 5,000. Si unanisaidiaje?
Sikiliza, mimi sifanyi kazi ya kanisa mshahara Amina. Lete 10,000 twende tukamalizane. Kama una 10,000 basi.
Shilingi 5,000 nakupatia saizi. Shilingi 5,000 nitakupatia jioni.
Oya, mimi waga sichezagi, yani sinaga masiara nikiwa kwenye kazi. Alafu isitoshe nikiwa nimemaliza kazi yako afu tunaanza kuzinguana kwenye hela. Oya, mimi ni mtu mbaya sana. Sijui unanielewa? Sawa, napokea hiyo 5,000. Lakini ikifika jioni nataka 5,000 yangu iwe tayari ishanifuata nyumbani. Tena sitaki nikutafute, nataka wewe unitafute mimi. Nikikutafuta sikutafuti kwa wema, nakutafuta kwa ubaya. Yaani ukiona tu nimekutafuta mimi, jua nakuja kukufanyia kitu kibaya mwanangu. Mimi sichekagi kwenye hela. Lete hiyo.
Hii hapa 5,000.
Mwanafunzi kesho likuwa
Poa basi, tukamalizane hata pale.
lakini macho yakapenda pesa kuliko darasa. Mama kamshika mkono, sikumrudisha njia.
Shoga yangu hapa, yani ulikuwa na ugwado akilini mwangu na kutafuta. Yaani kutafuta na maswali yangu machache tu nijibu. Siku ile tulivyokutana pale mwenzangu nikahisi kama wewe una uwezo kabisa wa kulipwa hela na ukawa mwanariadha safi na watu wakajipatia kipato, au nikusimamie mimi kama sponsor wako. Shoga yangu siku nimekutana nawe uko hivi. Wewe ukanipungia ukaondoka. Ilikuwa shida nini mama? Loveness mama yangu, sijawahi toka nikuone unatoka mbio kama zile. Mwanamke unakimbia wewe. Ilikuwaje?
Wewe acha tu. Umeona zile mbio zote? Niko namkimbia mme wako. Umeona? Ndio shida yako hiyo. Mimi naongea wewe unacheka.
Uko unamkimbia kisani. Kakufanyaje tena Makoba?
Yaani wewe unacheka kama mazuri, lakini ungejua jinsi nilivyopata shida. Wao usingenicheka, yaani ungenionea huruma. Mimi. Yaani yule mume wako. Shetani nikwambieje. Yaani dai say. Sasa ngoja nikuelezee sasa. Mimi nilikuwa nyumbani kwangu. Yaani tuseme nimelala. Yaani kama ni ndoto, tuseme ile ni ndoto, sijui yani tena nashindwa kuelewa vizuri. Mume wako kashika kisu hivi. Yaani anataka kunichoma. Sasa ile kwenye ile kukurupuka ile na kurupuka hivi najikuta tu nipo nimekaa. Siku hiyo hiyo, nisikiza kwa makini, siku hiyo hiyo nikajifanya kama nimeviflash tu. Nikajiandaa zangu ngoja niende kwenye mishemishe zangu. Naenda kwenye mishemishe zangu. Ahmad huyu hapa. Nakutana naye macho kwa macho. Sasa wewe unafikiri ningefanyaje? Kama wewe ungefanya nini? Jamaa limenikazia hivi. We, nikavua viatu vyangu. Nikaanza kuchimba. Ndio unaona zile mbio zote nilikuwa namkimbia mume wako. Shida yako unacheka, yani dai say.
Loveness ulikuwa unaota. Wewe ulikuwa unaota kwa sababu gani? Ukanipigia taswira zangu vizuri. Najua ulikuwa unaota kwa sababu gani? Mume wangu mimi hakukutana na wewe, sio akuchome kisu wapi na wapi. Nilijua tu hiyo ni ndoto mamangu. Ndio mbio zote zile kipenzi.
Sasa siku ile alikuwa amenikazia sana hivyo, umeona kanikazia hivi nakwambia yani. Nilishindwa kuvumilia. Ila ile michezo anaicheza mimi naijua. Unafikiri mimi namuogopa? Mimi simuogopi. Yaani mimi sasa nataka nimuoneshe, hutoamini mimi nakwambia.
Loveness ni mwongo. Ila fresh shoga. Mimi naamini wewe mwezi wako kuachana naye.
Yaani akinikazia hivi mimi namkazia hivi. Yaani kwanza simuogopi tena. Nakwambia shachoka we. Mambo gani haya?
Basi sawa, kama ni hivyo umefanya uamuzi sahihi, mimi nitaona ligi yenu. Maana unapomuogopa.
Haya bwana poa, lakini naona mwenzangu umefurahi kabisa, yani unacheka, yani unanicheka kabisa yani. Dai.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Umekazana hapa unajaza tumbo wakati unakumbuka kabisa nina hela ambayo nakudai.
Kiberiti, punguza jazba kwanza, mambo ya kuongea. Mimi nilikuwa nikitoka hapa nikupitishie hela yako.
Mpaka siku ya leo hela yangu na siku ngapi? Tulikubalianaje mimi na wewe? Si uliniambia jioni utaniletea hela yangu? Mpaka leo na siku ngapi? Unanichukulia unaniweza sana. Unanichukulia unanimudu. Baba umekurupuka. Ungeuliza Kiberiti ni nani hapa mtaani? Hata mtoto mdogo ananijua. Sasa umekurupuka kama chafya, subiri nikuonyeshe upande wangu wa pili ukoje.
Mambo ya kuongea unaniaibisha mbele za watu hapa.
Sikiliza, nenda kaongea na mamako mzazi nyumbani kwenu.
Blaza, blaza, nisikilize blaza, nisikilize blaza.
Nipe hela yangu. Nipe hela yangu, nipe hela yangu blaza.
Blaza, haya mambo ya kuongea blaza.
Kwa nini unakuja kwenye ofisi ya watu alafu unashindwa una hata hela unakuja kukopa kopa ndio nini?
Blaza, nisikilize mambo ya kuongea. Sisi wanaume blaza, ndio limeshatokea, ndio tuongee mimi na wewe tuelewane blaza. Nielewe basi. Ndio imeshatokea.
Mimi hela yangu nitaipataje?
Sasa mimi sielewi nifanyaje na mfukoni sina hata kitu blaza.
Nipe chakula changu. Potea. Potea.
Ah, wewe vipi dem, mbona jao? Unapita mitaa watu hata salamu utoe au sio? Kwa mimi umeona katuni hapa, si ndivyo? Wasikiliza wewe. Wewe sina mambo kwanza kwanza sielewi mpaka dakika hii. Sema nini? Acha pochi. Leta pochi. Leta pochi.
Wewe kaka wewe, lakini
Wasikiliza, songee mara mbili ujue. Changamka wewe. Vipi ubao huna? Simu iko wapi?
sina.
Wewe unatembeaje umependeza una ubao wewe? Alafu viatu. Vua viatu changamka. Wa kelele hiyo sitaki. Au utakunicholesha, si ndivyo? Watakupiga visu vingi vingi hapa kimya kimya. Ajichenge. Jichenge babu. Hapo.
Elishadaiwa, maisha haya na rehearsal, kosa moya tu.
Ni shortcut.
Alianza kama mwanafunzi, kesho likuwa wazi, lakini macho yakapenda pesa kuliko darasa. Mama kamshika mkono, sikumrudisha njia, bali kumsukuma gizani, akiamini pesa ni maisha. Kaka kapaza sauti, bado muda upo.